Report in America and to start a case with Diana. Guys, this is somebody mwenye her private parts zilichukuliwa zikawekwa parwanja. Her private parts zilikuwa shared. Nyako mwenyewe anasema vita za TikTok mnazichukulia nini seriously? Guys, mtangoja muuawe ndio mchukue vitu seriously ama? Guys, are you guys waiting for someone to die to start taking things serious? Hizi vitu si vita. Hizi vitu ni ushetani. For someone to be beat up like this, this is not vita za TikTok, guys. For someone to be assaulted like this, hii sio vita ya TikTok. Mnanielewa? Hii sio vita ya TikTok. This is serious. For your private parts, for you to be recorded and your videos shared everywhere, mpaka porn sites, nopo sites ziwe na hizo, ziwe na hiyo uchi yako. That is not content. That is not vita za TikTok. Nyako, funguka akili. Hizo sio vita za TikTok. So when I decide to do the right thing, don't judge me for doing it. Ako, yani nudes za hiyo nude yake, hiyo kinembe yake iko everywhere online, everywhere. That is something that you should have pursued. Ilifaa utafute hata visa uende America. You pursue this thing vizuri. So mimi nimeamua watu wangu wananisaidia kufika US na watu wangu indeed wamenipatia pesa already. Naenda US. Alafu ati Nyako mwenyewe amenifungulia live anani analyze. Nyako, uko na akili kweli hata wewe, Mungu wangu. Jamani Nyako yao. Mimi if I were you, that time that these people walitoa uchi yangu, mimi mwenyewe ningekuwa America. I swear to God ningekuwa America. Huh? Summer Rain, I'm not going because of that case. Naenda because of case yangu. Guys, for those who don't know what is going on, let me play. VA tuliza swali. But Nyako, sikiza, Nyako tuheshimiane, don't. Unapata pesa kwa platform yako, napata pesa kwa platform yangu. Tuheshimiane.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
We're gonna do what we have to do. Kwani ni kesha? Hala. Kama niko mboka, mboka ni yako. Mboka ni yako. Pesa ni yako. Ha? Wewe. And these are the people giving Diana false hope. Huh? Very soon utaona Diana akija hapa akisema, oh, I dare you, come to America. Shit. Haya. I think I need earrings on. Lip gloss. Earrings, lip gloss, and light camera action. Nalo, nalo, twende nalo. I'm done. I still look sleepy. Yeah. Okay. So guys, ile kitabu niko nayo, yes. Niko nayo. 1 minute, guys. 1 minute. Mimi Lady J nilikomesha bloggers kwa jina yangu because I want my content to benefit me, not some silly accounts up and down the internet. Okay? Angalia kwa blogs, wangapi wanani blog. Nilifungua vita na mabloggers, so Pau, jina yangu hautatumia for content.
No, jina yangu haitumiki kwa mboka. Okay? One minute, guys, one minute. Got one minute, one minute, guys, one minute. I'm nearly done, I'm nearly done. Excellent, niko ready. Aya. Unajua Winnie Odinga? Kwani Winnie Odinga nani amjui? Ha? Aya, so guys, Pau anauliza to the other side. Pau is currently simping to Diana because she believes Diana has people who can actually give her money. Waelewa? Hizi zote vitu zote zinafanyika ni njaa. Ni njaa. You guys, ni njaa. Pau, right now, if you're not reading the signs, Pau, you, okay. Ngoja, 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 ngoja. Pau, if you're not reading the signs, if you're not watching what is going on on TikTok, my dear, Diana hana watu hivo. Diana hana watu hivo, Pau. Stick to asking for the small coins zenye unapata hapa. Ukiwa unadhani ya kwamba by defending Diana, fighting for Diana, doing all this for Diana, utapata kakitu. Pau, wacha njaa za kijinga. Paulina, wacha njaa za kijinga. You are, yani you are embarrassing yourself. You are embarrassing yourself. Oh my God, hakuna hata mtu amekuambia tangu uanze hii bandwagon ya kudefend Diana. You are embarrassing yourself. Anataka nyama quarter. Who goes for nyama quarter from Diana? Nyama quarter, Diana mwenyewe hana mbele wala nyuma. Unaenda My God, Paulina. You are betting on the wrong horse. Paulina, I'm telling you for free. You're betting on the wrong horse, Paul. You're betting on the wrong horse. Aya, guys, this is in your kitabu ya nini? Ya matibabu. Ndhiwa Sub County Hospital. Yeah? Ni Dan, my employee ni Dan. That my nail broke, guys. This is my employee, Dan. Okay? Male. Aya. I just wanted to show you the date. Yeah, he thing. Date pekee. You know? Date pekee. Date, date, date. Hata ina nini, hawaandikangi date. They don't write dates. But this is the first attendance yenye alipata hosi on the 10th of January. These things happened on the 10th of January. Yes, privacy, absolutely. 10th of January. Pau, utaki hiyo ukweli because itakuharibia mboka. That is why you cannot listen to me. Wezi hata ni Zoom. Utaki hiyo ukweli. Hala? What you're looking for is mboka. Yesterday, the same thing nani alisema? Wacha nikushow kitu. Iko kwa hii simu. 1 minute. 1 minute, 1 minute, 1 minute, guys. Hala? And I'm going to tell you guys why I'm going to America. I'm going to the US. I know what you're trying to do. You are even hoping that, oh, ukinifungulia live, upige mboka na jina yangu, I will cancel my trip to America. I am going to the US. Okay? This particular case is already with the police. Someone is in custody already. Sawa. So don't think you can come here and get me off my course ya kwenda America. I'm going to America, Pau. Hiyo defense unajaribu kufanyia Kapunye, you're wasting your time. Ngoja kidogo guys, nataka kuwaonyesha kitu. Venye ilifanyika, you think I still follow clout za kijinga? Guys, for those who are wondering when this happened, this is the gentleman. Ukiangalia hii screenshot, tarehe 10 January, okay? 10th of January, saa 4 usiku. If you look at the time that nilitumiwa namba ya chief, chief namba yake already nilikuwa nayo, but nikatumiwa namba yake ingine, his second number. 10th of January. This is one of my security guys.
This is a screenshot from my head teacher. Head teacher wangu akiwa ananiambia kuna incident, a very serious incident, piga simu. Wanielewa? When this thing happened, I knew it was Diana. I knew it. Nilijua. Kwa sababu alikuwa amenithreaten sana a few weeks before that. Alisema anaenda kukimbizana na mimi Ndhiwa kisawasawa. Okay? So huyu ni Masai, ni yule Masai. So alafu when it happened, when I heard he was attacked, oh my God, I knew for sure it was Diana because this guy hakoseangi mtu yoyote. This guy hakoseangi mtu yoyote. Na hao watu walimpiga wakamwacha unconscious. If it was not for the guy living on my property anaitwa Dek, huyu jamaa angeuawa. This guy could have been killed. That is why I'm telling you, Pau, ukiwa unatafuta coins, wacha kutafuta coins na jina yangu, hunijui. Hunijui Paulina Pau, you don't know me. Unadhani bado niko na hizo njaa za kijinga? Sina hizo njaa za kijinga. Hunijui Paulina. This thing is more serious than you think. And this case ya huyu jamaa, it's already in court. It's already with the police. It may not, I'm very sure already sijapewa update ya latest, but I'm very sure it's already gone to court. Yeah? Imagine mtu anatoa vita za TikTok anaenda anapiga mtu hivi kwa ground. Alafu unataka ati oh, uko mboka, uko mboka. Mboka ya nini? Mboka ya 100K, Pau. 100K will mean a lot to you. 100K is nothing to me, Paulina. Bili yangu per month, 100K haiwezi hata lipa quarter of it. Ati mboka, Pau. Why don't you care for the truth? Kwa nini unakataa kupata ukweli? Uko na maswali. When did this happen? Kwa nini hukukuja TikTok? Why do you refuse to get that response from me? Because you are not intending to analyze me. You are intending to use my name for mboka. Jina yangu haina coins. Utapata coins hapo. Okay? Jina yangu haina coins, hautapata coins, Pau. Not with my name. Ask bloggers why they no longer post me ovyo ovyo ovyo. Waulize, jina yangu hautapata nayo coins. And what I do, uko kwa platform yako unaomba watu wako support. Unaenda unafanya hii, unaenda unafanya hii. If I ask for support from my own people on my platform, it is none of your business. Kwa nini unani target because of that? Why do you target me? Because I came to my own people on my platform nikawaambia ninunulieni ticket niende US. Why does it bother you so much? If it is not an agenda to try and make me think, oh, or maybe nisiende US, you think you can shame me ya kwamba niko mboka? Paulina, wadhani mimi Lady J unaweza ni shame, unaweza niaibisha ukiniambia niko mboka. Kwa hivyo guys, namba yangu ndio hiyo. Mtu yoyote mwenye anataka kunisaidia kununua tikiti yangu, natoka Thursday by the way. I'm leaving on Thursday. I'm still accepting support through that number. Mimi huwezi ni shame. You cannot open a live and shame me. Hala. And if you've got the balls for real to challenge people like me, unawa up kwa live yako unawauliza maswali. You don't have the balls. Huwezi ni up kwa live yako uniulize maswali because you know the job that you are doing defending Kapunye, it's futile. And you know it. Back in your head, you know, hii kazi nafanya, it is futile. Futile. Diana attacked my employee. Diana paid people to kill, almost kill my employee. Hiyo ni kesi already iko kotini. Kesi yangu na Diana is totally different. Cases, not even one.
It's not a, it is what is taking me to America. Story ya employee anipeleke US. That was just my confirmation ya kwamba I need to put a stop to this period. Okay? I need to put a stop to it and I'm gonna do it. Okay? Hata huyu amekuja na zero followers. Hata kama ukuje ufanye mboka upige mayowe, I will put a stop to it. Hala. So you'll be there. Alafu unaniambia we fanya tap tap, fanya tap tap. Nilikuambia nahitaji tap tap. Did I tell Pau that I needed tap tap? Hii ni mboka. Oh, hii ni mboka. Look. Aki Pau yao. Oh, hii ni mboka. Lady J afanye tu tap tap. Hii ni mboka. Tap tap pia ni mboka. Kufungua live, kufanya analysis na kucharauza watu. Hiyo pia ni mboka. Hala. All that is mboka, no difference. Which hand of mine, Khadija? I fell down with my motorbike once. Yeah? Well, vile na huyo Diana mwenyewe amewahi mtarget Pau. Pau, how can you forget that the same Diana has targeted you? Mpaka kasema she's going to locate you. Don't you care that someone like Lady J can actually bring an end to this? And then you reduce it. Okay. Mwingine amekuja hapa, ngoja. You reduce it to what? You reduce it to mboka na njaa. Guys, tunaenda US. That's all I can say. Tunaenda US. Tunaenda US. Pau, you are such a disappointment. You are a big disappointment, Paulina. Diana of all the people, ati uko hapo unamtetea. Left, right, center. Dakika moja unamtetea against sijui nani. Dakika moja sijui unakanyaga sijui nani. Paulina. Judge wapende wakatae, naenda US. Paulina, you've lost your way. You've lost your way kabisa. Trust me. Imagine, Paul, let me tell you something. Sikiza. Oh, Diana alimgift. Sawa, sikiza Paul. Diana herself, you are simping to the wrong person. And these things are the things that make me sad because some of you, ma analyzers, V8 sasa, mna simp kwa watu wenye maisha zenyu are actually better than theirs. Think about it. Uko hapo Pau, unasimpia Diana kwa sababu una imagine Diana kuna watu wenye wanaweza kukusaidia kimaisha, waelewa? Because all these things is about money. So you're there thinking, oh, maybe akona kasapota ata pass by anipe ka handout kamanigan kadona. Tunajua Pau anga na piga mboka hata ya donut. Mnanielewa? Saa hizo ufikiri we Pau ya kwamba huyu mwanamke hata rent ya Amerika ameshindwa kulipa. Hi Daisy, rent pekee ameshindwa kulipa. Kama angekuwa na hao watu wenye wanaweza mpatia hizi pesa za free, kwa nini hawamsaidii kulipa rent? Kwa hivyo mimi hii pesa yenye na imagine atanipatia, ataitoa wapi? Ataitoa wapi? You understand? So that is how you need to reason, Paul. You don't go simping to somebody mwenye mtu mwenye amesema na nini mdomo yake mwenyewe ya kwamba nyumba yenye anaishi mpaka mvua inamnyeshea America. And that is the person you are hoping atakupatia kakitu. Unamdefend morning mpaka jioni. Umeacha analysis, sasa ni vita. Wewe, you are such a big disappointment, such a big disappointment, Paul.
Huge disappointment. Yeah? Huge disappointment. Guys, I'm going to the US. Now, for some of you who have not heard the recording, wangapi hawajasikia hiyo recording? Another thing, nimepigiwa simu saizi asubuhi ya kwamba, yeah, she will find herself alone. Nimepigiwa simu saizi asubuhi ya kwamba Nyako is also analyzing my trip to America. Ya kwamba Nyako anasema ati vita za TikTok tunazichukua serious. Mimi sikuwa kwa hiyo live. Hands up. Nimepigiwa simu, Nyako ametoka saizi. Guys, Team Pink are everywhere. Watu wangu wako kila live, wako kila live, wanasikiza, wana record, you're joking. So nimeambiwa Nyako ati ana analyze ya V8 tutapanda. Panda actually, mtu apandishe V8. Nyako ana analyze kwenda kwangu US, kwenda ku make a police report in a report in America and to start a case with Diana. Guys, this is somebody mwenye her private parts zilichukuliwa zikawekwa parwanja. Her private parts zilikuwa shared. Nyako mwenyewe anasema vita za TikTok mnazichukulia nini seriously? Guys, mtangoja muuawe ndio mchukue vitu seriously ama? Guys, are you guys waiting for someone to die to start taking things serious? Hizi vitu si vita. Hizi vitu ni ushetani. For someone to be beat up like this, this is not vita za TikTok, guys. For someone to be assaulted like this, hii sio vita ya TikTok. Mnanielewa? Hii sio vita ya TikTok. This is serious. For your private parts, for you to be recorded and your videos shared everywhere, mpaka porn sites, nopo sites ziwe na hizo, ziwe na hiyo uchi yako. That is not content. That is not vita za TikTok. Nyako, funguka akili. Hizo sio vita za TikTok. So when I decide to do the right thing, don't judge me for doing it. Ako, yani nudes za hiyo nude yake, hiyo kinembe yake iko everywhere online, everywhere. That is something that you should have pursued. Ilifaa utafute hata visa uende America. You pursue this thing vizuri. So mimi nimeamua watu wangu wananisaidia kufika US na watu wangu indeed wamenipatia pesa already. Naenda US. Alafu ati Nyako mwenyewe amenifungulia live anani analyze. Nyako, uko na akili kweli hata wewe, Mungu wangu. Jamani Nyako yao. Mimi if I were you, that time that these people walitoa uchi yangu, mimi mwenyewe ningekuwa America. I swear to God ningekuwa America. Huh? Summer Rain, I'm not going because of that case. Naenda because of kesi yangu. Guys, for those who don't know what is going on, let me play. VA tuliza swali. But Nyako, sikiza, Nyako tuheshimiane, don't. Unapata pesa kwa platform yako, napata pesa kwa platform yangu. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Be on your lane, leave me on my lane. Uko na hii tabia ya ku overstep. You overstep a lot. And that is why even your minions can come on my platform. Wako hapo, they are busy overstepping as well. Because hawananga boundaries. You understand? So I'm asking you, stick to your platform, leave what I'm doing on my platform alone. Staki bad blood. Tukianza kukanyagana tena hii TikTok hautapenda. Sawa?
Thank you. Aya, wacha ni focus. V8, niulize swali haraka haraka nicheze recording nyingine hapa.
Yeah, I think that some of us, including me as V8, we are not understanding. There's something we are not getting. Yesterday, tuliona umeweka picha, those sad pictures. And my question is, why are you going to the US? And are you going to the US because of this case or there is another case?
Okay, thank you for that. Now, guys, allow me to play this recording. Thank you for that. I wanted to answer that. Allow me to play this voice. Nini, this is the recording from Diana's live yesterday. And in this recording, she is giving an account of how I'm going to be abducted and I'm going to be tortured by the Kenyan police. Okay? That is the reason I'm going to America. This incident that happened on the 10th is already with the police. Okay? When this incident happened, the local chief, my chief in the village, mwenyewe alipeleka huyu mtu wangu mpaka kwa hosi. Mnanielewa? Lady Sinta, this gentleman was attacked by goons hired by Diana. This gentleman was attacked by goons that Diana hired. Diana thought, because I said on TikTok I'm coming home, Diana alikuwa nadhani nitakuwa Ndhiwa siku hiyo. I cancelled my trip. So when her goons waited for me, waliningoja sana, we ndio utoke Kande. Waliningoja sana, siku show up. This gentleman akaappear on a pikipiki. Now they descended on him. Walimpiga sana sana sana.
Now, LJ, was the CCTV able to capture the guys who did this?
Wakamwacha. No, it happened in the dark. It happened in the dark. And also, I want to have a flow. So if you can just mute, sawa, uninterrupted, whatever, if that's okay. Yeah. So ukitaka kuniuliza swali sema, nipe mic kwa comment section, then I'll give it to you. So this is what happened to my employee on my own farm in Ndhiwa. Okay. Now I'm going to play you a recording and I'm going to tell you the very moment Diana actually takes responsibility for this. Mnajua last time when Diana alifanya juu chini shule yangu ifungwe, she only confessed to it later. Waelewa? And that is exactly what she did with this gentleman. So I was waiting. Nilijua ni yeye alifanya hii kitendo. I knew it was her the minute it happened. But I did not want to come on TikTok and say ya kwamba Diana, I know what you did to my employee. Yeah? Lily, this is my security guy. And he was attacked on my farm in Ndhiwa by goons hired by Diana. Okay? So mimi nilikuwa nangoja mpaka a confess. By some good luck yesterday, ali confess. A confession is a confession. Okay? Aya, wacha niwachezee what is taking me to America. Now this, what I'm playing right now is what is taking me to the US. Okay? And by the way, if I need support with an air ticket and you need support on your platform with a project, this is now to Pau. Rasamali, thank you. You need a support on your platform with another project. Waelewa? You take care of your stuff on your platform, I take care of mine on my platform. Kila mtu ako na platform yake. Kwa hivyo huwezi enda kwa platform yako, you talk down upon me because of what I'm doing on my platform. It is me and my people. Sijakuja kwako ni insist ya kwamba watu wako wanisaidie. Hapana. Even the people who have supported me na hii trip ni watu wangu. Wanielewa? Sawa. So we pia una focus tu na hizo vitu zako. Unaniacha na vitu zangu. But this thing where we are repeatedly, constantly overreaching into people's spaces, thinking we have an opinion on what people do with their own lives on their own platform. We don't. Okay? Mimi ndio najua penye hii kitu inaniuma. This guy is a good guy. This is a good guy. This gentleman. Ona Kenya alifanyiwa.
Ona Kenya alifanyiwa. Okay, mimi ndio najua penye inaniuma. So huwezi kuja useme, "Oh, you have no right to kusaidiwa." Watu wangu wakitaka kununulia ticket, wataninunulia. Guys, mimi have been bought full air tickets here before. Yaani mlichoka hata kunitusi ya kwamba nanunuliwa mpaka ticket ya kwenda home. Mpaka saizi mnaumwa tena na you guys have abused me for a long time. Na tickets zenye wanga nanunuliwa hapa. So tena you've forgotten that I've gotten support before for tickets. Anyway, let me play the recording. Ati na analaziwa ni mboka. My dear, wewe focus na mboka yako. Kama ni mboka, focus na mboka yako. Imagine Pau of all the people ako kwa platform yake anasema ati Lady J anatafuta tu pesa for something. No, I need an air ticket. I don't need money for something. Hiyo something yako wewe ndio unajua. What I came here looking for was specifically an air ticket because I have my platform. And my platform does number one. The number one thing my platform does is, wait for it, support me. That is what my platform does. That is what my people do. Okay? They support me. And then we support many other people. We are always supporting people here. Sawa. So usiwe na chuki na wivu ya kwamba, oh, tena watu wa Lady J wanamnunulia tikiti. No, don't be jealous. Wewe pia focus na platform yako. He, chuki ni ya nini? Kila mtu apambane na hali yake hii TikTok. Sijakuja kwako nikaomba watu wako pesa. Kapish? Sijakuja kwako. Umeniona kwa mlango yako? Nikikiomba watu wako pesa mimi, Lady J. Wewe. Haya.
Flight from
Haya, guys, ngojeni, listen to this recording. This is the reason I'm going to America. And I'm not changing my mind about going to the US. Fight for Diana the way you want. Be as confused as that. Imagine mtu anakuwa confused to the point of fighting for someone like Diana. That is, hiyo ni ku Pau, umepoteza mwelekeo. Nakwambia tu roho safi. Ah, my God, umepoteza mwelekeo. Ah, I'm telling you for free, Pau, with all the love in the world, like the fuck, Jesus. Hey! Pau, umepoteza mwelekeo big time. Go back to Pau. I think you look like a very confident person because again uko na sauti, but deep down your self-esteem is very low because it does not make any sense to me that a woman who has built a platform meticulously and established herself as well as you have can lower themselves to the level of fighting for somebody who hired goons to sexually assault her own brother. Hata kama wewe ni mtu desperate aina gani, hata kama uko desperate aina gani, and that is the person you are here today, left, right, center, fighting for. Guys, okay, ngoja, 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 1 minute. I feel so whatever, so tempted to mute some of you. Ngojeni, platform ni yangu, live ni yangu. Mutangoja mpaka time recording itachezwa. If you're impatient, you just check out. Moderators, hata nyi fanyeni kazi, sitaki ujinga. Sawa, msiwa block, wa mute, sitaki ujinga. Live ni yangu, platform ni yangu. Ngojeni kidogo, naeka lip gloss. Haya, sawa. Haya, wacha nikuje na recording. Haya, so this is the recording.
By Paul, and then the next morning there is 5,000 in the corner somewhere.
Omera.
Paul and your content creators. Ehe. Eh, hapo
So, ngojeni kidogo, wacheni niweke simu icharge na mtu asiniandikie ujinga kwa comment section, I will block you. Sitaki ujinga hapa. Thank you. Aya. So, guys, mmesikia Team Bipolar ndio content creators. Everything is content. Everything. Jennifer ako hapo, my favorite. Jennifer, what is your favorite? Huh? Everything ni content, including kuenda kuhire mapolisi wa nini watocha watu. Hiyo ni content. Hiyo ndio content ya Team Bipolar. Mmesikia hivyo? Haya, hiyo ujinga inaisha hii TikTok. Hiyo ujinga inaisha hii TikTok. Na mimi ndio mama lao, mimi ndio naimaliza. Sawa? Yeah, wenye wako shocked ya kwamba yes indeed naenda US na wanajua kinaenda kuramba mtu, shauri zenyu. Okay, shauri zenyu. Kila mtu apambane na hali yake. I happen to be retired. Therefore I have all the time in the world. Wacha sasa nitoe hii nini? Nitoe hii backdrop. Okay? Niko retired, niko na time. Sawa, haya, ngojeni.
Naweza tuma. Chekesha. Hey, hey. Ala.
Tutafika hati jama, hata Iceland tunafika.
I didn't know. Haya. Mpaka mnaweza hata kutap. Ah, I'm shocked. Haya. In case kuna Wajaluo kwa comment section na nimetranslate vibaya, mni correct. Tunaingia hapa pali tunamalizana na Jacqueline. Ehe.
Kiny an Kisumu the whole day.
Hapo ananiambia kesho ako Kisumu the whole day.
Ang'e kuma odak.
Ananiambia anajua pali Jacqueline anaishi. Kesho ako Kisumu the whole day. Ehe.
Ng'ani ombewa. To Betty dongo dak Nairobi.
Dak Nairobi, but polise wan go godo makonya. They managed to call me screenshot chieng' cha. They were installing CCTV cameras all over my house.
Apenji.
Now my house is
Hapo akaniambia eti hata kama Betty ako Nairobi, wale mapolisi wenye ako nao wenye wanamsaidia wako tu hapa. Hata hao ndio walikuwa wana install CCTV camera yenye alinitumia. Ujue kamama kajinga kalituma hizo vitu eti anajaribu kudelete. Simu yangu ukituma kitu haideletiki, my dear, it saves you immediately. Ah.
Feni, Feni. Kuja one
is wired.
Koro apenji. Idhi kawe tikawe nang'o? Mano e gima penji. Wakawe idhi kawe idhi make ni itimo nang'o? Itimo nang'o?
Namuuliza hapa, wakienda kuchukua Jacqueline, tunamchukua kivipi? Anachukuliwa eti amefanya nini? Tunafanya aje? Namuuliza.
Haya. So mumeona Jacqueline has done nothing. They are trying to figure out how the police are going to pick her up from her house. Imagine two women planning and I don't know handkerchief na mapink giwacha. Thinking how, imagine that. Alafu mmekaa TikTok, you think it's business as usual. It's no longer business as usual.
Hapa unajua ukitaka nini unakuanga duanzi kidogo. Ehe.
Thank you.
Nikajifanya mjinga mwenye ajui chochote kuhusu polisi ama process yoyote. Ehe.
Idhi timo nang'o?
Kendo gikawe akawa gotieno saa 10 sama nende cha.
Akasema wanamchukua saa 10 usiku ile wakati analala. Saa 10. Wanamchukua tu saa 10 saa ile analala. Huyo ni drotting.
To ni order from above. If the is and
Ehe. Na anachukuliwa with at order from above. Alafu wanamchukua na wanamtesa.
The only problem is nyaka wa facilitate. Incommunicado.
Isande from Friday.
From Friday nyaka Monday tigole kogwel kokia kata ni en kanye.
Bas akasema atateswa from Friday mpaka Monday na anatolewa asubuhi hata kama juu yako wapi. Mateso ile mateso moto. Hii kitu haki hii.
Ilore Land Rover.
Nasikia ati anashukishwa tu kwa Land Rover. Ehe.
Kwa ni polisi to dwaro pesa. Ni dwaro denyo Kenya.
Oh.
Niambie tia watu wanataka pesa.
No, not watu, not watu, polisi.
Sahii watu wako na njaa
Diana was setting this woman up, of course. She alikuwa na plan hii kazi na huyu mwanamke, lakini alikuwa anajaribu pia kumset up ili huyu mwanamke amfanyie hiyo kazi, hiyo blame ibaki kwa huyu mwanamke. Unaelewa? Sio watu, Diana, sema tu polisi. Because this was something you are planning to do with the Kenyan police. Haya, tuendelee.
Kenya.
Pesa
Mana mako bana 50,000.
Nikamuuliza wanataka pesa ngapi? Umesikia amenikuotia pesa 50,000. Akaniambia ya kwanza 50,000.
Oh.
I know that is 2 years ago.
Ananiambia ya kwanza yenye alifanyanga nao watu ilikuwa 50,000, but that was 2 years ago, which means ananiambia bei inafaa kukua more than that. Ama ni aje? Nyinyi mnaelewa hii kitu aje?
Ah, long time ago.
Another long time ago. Gima nyalo temo timne kinya gocho saba around this time. Ilos gi CID kendi and then you first.
Okay, sawa. Aya, kare kinyi gochna.
Yeah.
Gochna.
Nimewapea chai ama sijawapea?
Aya, so what she has, she's, okay, sorry, okay.
Tukasikizana,
What she has told her there at the end, I will call you tomorrow, you talk to the CID by yourself. The CID. In fact, what Diana said was, mtasikia akisema hapo ya kwamba indeed she ended up talking to the CID. Lakini yeye hatamuita CID, atamuita jambazi kwa sababu she does not again want it to be obvious that she was trying to use the Kenyan police, and maybe she has done that before to torture a civilian.
atanipigia kesho niongee na hao majambazi wa kubeba Jacqueline, na hiyo recording pia niko nayo tulivyoongea.
Yeah. Unaona anawaita majambazi and yet the woman has said CID.
Si hiyo nimetosha chai ya leo. So Don King, when you are yapping to say that I don't have any recordings with Drotting, be very careful.
Tuendelee.
I have recordings that are very embarrassing with this woman, guys. And I've told you guys, this woman ni mwanamke mwenye mkideal na yeye, mtu yote kwa hii platform, you better be careful. Huyu ni mwanamke mwenye alitaka mimi Diana Ross, mimi vile niko hapa, ati ni stalk mtoto wake hii America, akanitumia mpaka social security copy ya mtoto wake. Ilibidi niondoke nikaripoti immediately kwa polisi because in America by law you are not allowed to have anybody's social security.
Oh, but in Kenya you're allowed to use the police to torture people.
And she has no idea.
Wow. Uh-huh.
Yes, alikuwa serious mpaka alikuwa anapiga bei vile atanilipa ati nifuate mtoto wake hapa Amerika. Mimi Diana Nyajoyce, mimi nikuwe mjinga aina hiyo? Akanipea contacts mpaka wa huyo bwana mwenye alimdivorce, kila kitu. Yani this is a witch, guys. Nilimrecord all those recordings I gave to the police. Sawa.
Imagine Dan Mag.
So huyu mkimwona vile alikuwa na panic, alikuwa na panic with reason. Ukiona akianza kutafuta kina Don King na kina Magi Tacha, it was with a reason because she knew what I had. Mnasikia? And I recorded every conversation with her. Huyu mwanamke roho yake na roho ya Okaro same WhatsApp. Same WhatsApp group. Na vile alikuwa anasema eti oh, ati mimi ataenda kuchoma boma yangu Drotting. Mimi ukichoma boma yangu nita lose nini? Mimi naishi huku na watoto wangu wote. Wewe boma yako ikichomwa nani ata lose? Si ni wewe ama ni mimi? Hii, kuna watu hapo kwa hii platform wanakuanga na ujinga. Ehe. So nilisikia huyo Don King akijipiga piga. Yes, that is what is there. Mnasikia? So you guys are claiming that there was nothing that was happening kati yetu na huyu mwanamke. I have shown you there was something happening. So hiyo story yake ati niko na deni yake, it is a fucking shit lie made up. Umesikia? Hizo means zake zenye alikuwa nataka zilikuwa mbaya. That is why we opted to using a lawyer because this is what she wanted originally. Jacqueline atolewa saa 10, Na suruali. Kwanza alisema wamtoe manguo akwe na suruali. Mtasikia hiyo recording nyingine. Meanwhile, Tapuru, hakuna chai mnapewa bure. Mnikome na mnitue. Hebu sikia mtu ameniandikisha hapo ati evidence za ameanzisha jina yake ati evidence za Diana Rose. Komeni. Umesikia?
I'm waiting for mpaka time ya confession. Yeah.
Na yes, alienda mpaka akarecord bwana ya Abundance. Niko na hiyo video. So mimi kuchoose kutoongelelea Abundance ni kwa sababu ya heshima yenye niko na yeye saa hii kwa sasa, but hakuna kitu hatukufanya.
Yeah, imagine the
Tulipata bwana ya Abundance tukamrecord, tulipata wasichana wawili wenye anatomba tukamrecord, tukawafuata. All those things niko nazo. Sawa. So mkikuja hapa mnajipiga piga kifua ati na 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 na. This woman ndio alikuwa pale hivyo kwa ground. She was the ground gine connector.
Mmesikia ground connector.
Sawa sawa.
Oh, this recording is so good, man.
Hiyo ilikuwa ni kazi ilikuwa inafanywa kudeal na watu wenye wanakuja hapa kuchambana nao.
Jesus.
Hata aliniambia, alinipatia mpaka polisi mwenye alifuatanga Swale mpaka akapata Swale akiwa amekaa akikula mogoroko hivi. Naweza waletea hiyo video hapa.
Guys, mmesikia polisi amelipwa, amefuata a civilian. Huyu Bahati anacheka nini? Huyu ni nani na anacheka nini? Mungu wangu. What's funny here? Kwenda huko na hiyo level yako 30. So imagine a policeman, a Kenyan police officer who should be doing utumishi kwa wote, anafuata civilian mpaka na mrecord video. Haya. You guys are joking. You think this is all jokes. Mnaiona kama content. That's why hata mnaweza kuja hapa kwa live, imagine Carol. Mnaweza kuja hapa kwa live yangu nacheza hizi recording mnacheka because you think it's content. This is not content. This is serious. Hey, hey, tuendelee.
Tulienda. Yes, it's true. We follow, muulizeni, do I have the video? Who rotting tukipiga hapa. Tulifuata mpaka Swale tukampata, tukaulizwa hello. What next? Tufanyaje? Kwa Swale tulikuwa tunafaa kumtoa Mombasa tumpeleke pale Kisii. Aende pale kwa seli ya Kisii. Kenya ilisaidia Swale ilikuwa ya kwamba mimi Diana Rose hiyo time yenye tulikuwa tunamchota. Wacha niwaambie na niwaambie na I'm not lying to you. Mimi if I want to reach Swale I can reach him. Na hakuna kitu hata mtaratara anaweza fanya. Even Roch, let me send this message to you guys. Mimi if I choose not to do anything, it's not because I cannot do it. If I want to remove Swale, nimtoe kwake usiku, ninaweza kumtoa. Nimetoa hiyo ujumbe very clearly. Na mtu asikuja hapa kuniambia ati oh, ati una threaten watu. Swale amekuwa akinitusi hapa for the longest.
So matusi zenye amesharudisha. Okay? Diana has been abusing Swale here for the longest, but to her, her revenge is to pick people from their homes, get them tortured, abused, and even raped as punishment for matusi. Mnanielewa? It is not a joke. What is going on is not a joke. Na mtaelewa. Nitawafungua macho, hamtaamini. You guys will not believe what's going to happen the next few months. You have no idea. But I'm sure Diana knows kenye kinaenda kufanyika. She knows. Oh, sorry.
Sawa. Umesikia? Because you cannot be waking up every day. Ati unatusi watu, unatusi watu, hata watu wenye hawana issue na wewe, ati kwa sababu unakuwa hired hapa na some goonish women. Mrekodi, Mkuje nayo muende mkashtaki Diana kwa polisi.
And that is reverse psychology. So she knows ya kwamba the information ame release is sensitive. Waelewa? It is the kind of information that will lead her pabaya kama mtu ametake action. So Kenya anafanya anawa threaten, and she's done that for a long, a long time. It's very incriminating. Thank you, Hot Mama. Now anasema mchukue muende nazo kwa polisi. So imagine somebody asking me why I'm not following the case from Kenya. Jana hata niliwekwa kwa simu na mtu niliongea na ilifaa niongee. In fact, the guy on the phone, mimi I decided to leave the call, but alikuwa OCPD, walikuwa wanani connect na Interpol, waelewa? So and I'm thinking, this is Diana. Diana has even used police to capture his own brother, flesh and blood. Toka nitoke. Mnanielewa? Her follower akapelekwa wherever, God knows. Akafanyiwa vitu vyote including kubakwa. Okay. Sorry guys, I'm just fixing, sorting some issues. Yeah, including kubakwa. Imagine that. And then mtu ananiambia follow it from Kenya, Interpol wata connect na US, ataletwa hapa Kenya. Are you guys out of your minds? Nyi watu mnafikiria kweli mkiwa mna make hizi suggestions? Yeah, V8, wacha nimalize kwanza, alafu uchukue mic. One minute, wacha nimalize hii recording. Uko karibu sana kuisha.
Simuulize Jacqueline. Muulizeni Jacqueline juzi juzi alikimbia nini? Muulizeni. Muulizeni. Ah? Guys, msione tu ati don't think ati because we are quiet because we are full. Guys, mimi let me tell you guys, mimi niko tu mwanamke mzuri, sipendangi vitu mingi guys. Ningekuwa na roho ya ukaru. Ninge
And she anatumia Okaro every single time. Umeona venye anatumia jina Okaro? Like a way of cleaning her own image. That is the confession. I already knew she's the one who hired the goons wenye walipiga mfanyikazi wangu. I did not have, I needed her to give me a hint, just a small confession. Ikaja jana, alikuwa relax because I was live. Waelewa, when she was doing this live, mimi nilikuwa live. So she knew I was not listening to her. So aka relax, akaongea. VH kwa mic. And that's why, guys, I'm going to the US. Number one, this recording is gold. Hii recording ni gold. Gold. And I want you guys to watch what happens in the next few months. That's all I can say. VH kwa mic.
LJ, that recording that you've just played, and anyway, though some of us are shocked, like me, I'm shocked that our fellow TikTokers can go to this extent. But now I'm asking, is there a case that you are going to use this recording just as a backup, or you are going to file a case?
Oh, V8 niko na several cases. I've been talking to an attorney in the US since that time. Unakumbuka that time alitusi baba ya watoto wangu, waelewa? And he is the one who actually contacted me akasema we have to put a stop to this. Okay?
Okay.
And mimi nilimwambia aachane na hizo story kwa sababu nilikuwa namgundua huyu nani, huyu mwanamke, because the things zenye tulikuwa tunasikia from the attorney were things that would affect this woman's life in the worst possible ways, V8, in the worst possible ways, waelewa? Yani Ilikuwa ina touch on so many things about her life. Sasa mimi nikamhurumia, nikasema, "Ah, jamani, I had to convince my ex aachane na hii kesi." But of course we've been continuing. Kuna venye we've been continuing to find do things. I won't say all that we've been doing. So there are many things. There are many things. I cannot say everything because what you are trying to do, unaniuliza swali, unataka information, but that information will not be helpful. Me giving you all the information will not help me.
It's okay. Now, LJ, listening to that recording that Diana played yesterday, from where I'm standing, both parties, the two people on the phone call, her and the other lady, to me, that is a plan between two people. But from listening to you from yesterday, it's like you maybe you've taken one side. How do you feel about the other person that she was talking to? Because this was a plan between both individuals.
The good thing, V8, is that I have gotten in contact with a family member of this other person. Nimekuwa nikimtafuta tangu jana. Okay?
Okay.
Now, there is something that Diana hufanya, anapatanga watu wenye they are keen to impress. Waelewa? Au watu wenye maybe wako na issue na mtu, maybe ako na issue na Lady J, waelewa? Or they just want to impress Diana because wanaona kama ni this big bully, so wamemwogopa. So they'll do anything for her. That's what Diana does. Anatafutanga watu wenye wako na hiyo vulnerability, waelewa? Alafu anawatumia to do her own dirty work. If you listen to this conversation and if you listen to the way that woman is talking, you can easily tell ya kwamba first of all, kuna venye alinichukia kwa sababu alikuwa na support Diana. Even Don King amesema hapa kwa platform ya kwamba huyo Drotting kuna venye alikuwa akiona mtu akitusi Diana kwa platform ya Don King anamwambia ya ndo alikuwa anafanyia kina JB na Magi. Yes, alikuwa anatumia, she uses people like that. Alikuwa anamwambia Don King, unawezaje weka mtu kwa platform yako ana nini, anakosea Diana heshima, drop that person. Do you understand, V8? Yeah. So that thing where she was trying all along to protect Diana. So my argument therefore is that she was doing all this to please Diana. Waelewa? Ameona, ah, Jacqueline, Diana, Diana's biggest pain on this platform is Jacqueline. What if I eradicate Jacqueline for Diana? Waelewa? Because their intention was to silence me completely. Imagine mimi nikishakuwa tortured 4 days in a police cell. Do you think naweza toka hapo nikiwa hai? It's very, very difficult nitoke nikiwa hai. Do you understand? So theirs was to silence. And mind you, there is no justice in Kenya. There is no death that will ever be investigated and justice be served. Hakuna, hapa Kenya hakuna justice. Zero.
Now, LJ, last time during Peter K's issue, was that pastor called Peter K?
Yeah, prophet. Yeah.
You mobilized TikTokers and you guys were able, I wasn't among them. You guys were able to win the case.
No, we haven't won the case.
You are able to
We are still in court. We are still in court. Yeah.
But TikTokers, you are able, you personally as LJ, you are able to mobilize TikTokers. Now, we are having issues, not only your issue, because people who are in the US or are abroad are working with people kwa ground. That they have people ambao wanafanya nao kwa ground. Because I'm asking you this question because I am involved kwa vitu zingine zenye like Mtaratara sent picha ya mtoto wangu, sijui walikuwa wanataka kumkidnap ama nini wanataka kufanya, and a lot is happening. Donna alikuwa ashikwe, Malisafi aliaishikwa, Kawera aliaishikwa, vitu kama hizo. Now I'm asking, before you took a step of Kwenda US, maybe going to look for Diana and maybe looking for the other lady. I don't know if you have plans to look for the other lady, but you told me you've talked to the relative.
Yeah. I'm talking to that woman today.
If if this thing is
Leo nitaongea na huyo Drotting. I'll have to talk to her today. Yes, I'm close to talking to her now.
Now, if it is for a good cause, LJ, because personally that is how I feel from where I'm standing. If it is for a good cause, if you could mobilize Kenyan TikTokers who are in Kenya, because now if it involves death and life, and that is what it is, because you were threatened, ulikuwa ushikwe, ulikuwa ukwe tortured, Don alikuwa shikwa, tujui nini ingekuwa ifanyike, mtoto wangu picha yake inatembea, sijui kama alikuwa kidnap ama nini ilikuwa ifanywe, kazi yangu watu walienda, vitu kama hizo. Mbona mimi na feel kama kitu ya kwanza ilikuwa TikTokers wakuwe mobilized. This thing inafaa kwenda paka kwa social media. I don't think if kitu ya kwanza ni kwenda US maybe kufile a case.
Social media is good, but social media can only work in a situation where you've got litigation pia going on. You've got that route where mnaweza pursue something legally in a court of law. That is why issue ya Peter K was easy, because first of all we had top Kenyan lawyers, yeah, someone like Ndegwa, what's his other name, Wakili Ndegwa, yeah, coming out. Mimi nilipigwa simu mpaka na Danson Omari, penye alipata namba yangu, I don't know. Like, that case was very big. Top Kenyan lawyers were on board. Top, I'm talking about le creme de la creme. You elewa? So such a case, and imagine having the entire country behind you. Mind you, it wasn't just TikTokers. I had the entire country behind me. Yeah? Because TikTok High Court was literally all over, every small TV station, every big TV station, everywhere. You understand? Radio stations mpaka za lugha zilikuwa zinaongea. Yeah, Ndegwa Njiru. So because of that publicity for that case, it was easier to mobilize and have people storm the church of Peter K. Because that's where he was grooming these young men and then dragging them and then raping them. You understand?
But LJ, but this thing started right from TikTok, right?
So that is ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Now, the problem with doing something like that with someone like maybe Mtaratara or even Diana or even anyone else who is using the police vibaya, because what people abroad wanga wanafanya, wanatumia pesa kufanya nini? Ku break the law in this country. It happens all the time. We've seen it happen. Now, the problem with that is you cannot mobilize enough people to go on the streets for someone as small, as less known as Diana. Sasa nilikuwa nauliza hata watu jana, huyu Diana anajulikana hata Facebook, because Facebook, when she was living and coming to follow you.
LJ, it is not only, I'm not, we are not talking about Diana only, because for the past 2 weeks, we've had issues, cases on TikTok and very dangerous cases, including your own case, right?
Which other people? Which other people? Which other names?
Don alikuwa ashikwe. Mtoto wangu picha yake.
Na nani?
Aya, LJ, I'm very sure you've been on TikTok.
Na nani?
This is not news to you.
No, no. I missed some of them. Who was inani ilifaa ashike Don?
For the past 2 weeks, we've been making analysis, and our analysis has been on Don, mtoto wa Don alikuwa ashikwe, Mtaratara alichukua picha ya mtoto wangu akatumia Diana. They've been doing a background check on me. They called my workplace.
So it is still V8. Bado ni Diana na and co. It is still Diana and co and associates.
Yeah, that's what I'm saying. And some of them are in Kenya because Yes, because at the end of the day,
It is still the same cycle of people. Mtaratara was working with Diana at that point, wasn't she?
Yes, right.
Yeah. So it's still the same person. How are you going to go from Taratara and leave?
But now get my point right.
Yeah.
Get my point right, LJ.
Yeah.
Twende pole pole. Hizi ni kesi tuko nazo kwa hii social media. And if you people were able kuanzisha maneno kwa mtandao, mlikuwa na nini na koti, Mpaka mkaleta Wakenya wote wakapata hii kesi ya huyu pasta, mpaka mkaenda kanisani. We are also able as Kenyan TikTokers, hii ujumbe iende huko nje, because today we are talking like this. If this thing is true, if this is not content people are doing, tunangoja tupoteze one of us. Sijui nini ingefanyikia mtoto wangu. That is a 9-year old girl. Sawa sawa. That is a 9 year old girl. Na ni the Don ilibidi atorokea mahali sijui siku mbili. Kawera alishikwa, sijakataa hata kama watu wamefanya makosa. These people wako na watu. Wewe unasema ni CID walikuwa wakushike. We need to know. Ni CID before we think of now sending someone to the US. Lazima tu deal na hizi vitu kwanza kwa ground, LJ. Because you are able to go to the US. Maybe I'm not able to go to the US. Wewe unaweza simama mbele ya kamera uitisha watu wakupatie ticket. Okay? But mimi, I think we should deal as Kenyan TikTokers because LJ, I know you are capable of moving people and we do things the right way.
I'm just right. So, kuna tu mtu nimemuuliza swali about what you have said. I'm gonna wait for them to respond to me. Sawa. Yeah, V8, I get you and I get your frustration. However, with Diana, and mtu pia ameniambia ya kwamba maybe it's not a good idea to discuss these vitu about Diana hapa. That is not how you do things with Diana. That is not. Guys, Diana is here right now on this live. You don't do things like that with Diana. With Diana, you
I think you are missing the point. LJ, I am not here because of Diana.
No, I'm talking to you. I'm responding to someone. Kuna mtu namrespondia, ameniandikia message. Sawa. Guy, the person who has messaged me about Diana, the drama yenye ata cause kwa sababu ya what I have said, that is what I need. Okay? Last time Diana came on TikTok akaambia watu huyo mwanamke nimemblock kila mahali hawezi ingia US. The reason Diana does not want someone to get to America is because she knows that ukimake it into the American legal system, she's finished. Anajua. So when I arrived America and I was in New York City, just chilling with my people, walking around the streets, having fun. Diana went and called the police, telling them I was in America to attack her. Mwenye ameniandikia hiyo message, that kind of drama is what we need. I wonder what Diana will do this time. So don't worry about Diana, okay? Let us do what we need to do to protect Kenyans. Thank you. V8, endelea. Unataka nifanye nini wewe V8? Ebu, can you be specific?
So, mimi ninauliza kwa sababu this is something that ina involve TikTokers, right? If now umesema you decided yesterday you want to go to the US. Jana ndio you decided and you are not ready about it. You just woke up and you decided, "I want to go to the US to file a case with Diana."
Yeah. No. I did not just wake up. I decided that after I listened to this recording. Yes.
So you've been keeping quiet. If the recording wasn't out, you wouldn't go to the US.
No, I would not have gone to the US. I would have continued to pursue the case that we are pursuing here about this gentleman. Yeah. Because the case already iko kotini. I mean, yes, it's already gone to court, this case.
Now,
Ningeendelea tu kupursue kesi and then I would have roped in Diana that way. You understand?
Now, tayari mko na kesi.
But because Yes, so kesi cannot be heard anywhere other than in Kenya.
Tayari mko na mko na kesi kotini.
Yes.
Tayari mko na kesi kotini na huku umesikiza hii recording, na nikipanda hapa nikakuuliza, were you guys able to capture the CCTV? If the CCTV was able to capture whoever attacked this guy, and you told me no. How did you know ni nani ameattack huyu mtu? Because if you have filed a case, lazima ikuwe case between X and B.
Yeah, so when this attack happened, there's one person who was found on the scene, one of the possible attackers. Unanielewa V8? That person alishikwa siku hiyo na chief. In fact, chief alisave maisha yake.
The minute at my neighbor Adek, the gentleman living on my property, alipiga nduru, akaita villagers. Villagers came in large numbers because this guy was being killed. Huyu jamaa alikuwa anauawa, alishapigwa, alishapiga nduru akanyamaza kabisa, and bado walikuwa wanaendelea kumpiga, waelewa? So that is when my Adek akagundua ya kwamba there's something happening, akapiga mayowe. Wenye alipiga mayowe, the entire village wakaja, waelewa? And one person alipatikana on the scene. Sasa the village was actually going to lynch that one person kwa sababu ya hii attack, waelewa? And it is the chief that saved him, akamchukua akampeleka polisi huko chini Ndhiwa. The guy is still in custody mpaka wa leo, wanielewa? V8 already tulishafanya hizo ma OB, tulishafanya the P3, tulishafanya kila kitu. Ako na investigative officer this gentleman, huyu security wangu. Everything is going on already with this case here, assault. Okay, even though it is going on, it's only 11 days ago that this thing happened. This thing happened 11 days ago. Nimeonyesha hii screenshot. Mnaona 10th of January. Mnaona 10th of January. This is when it happened, usiku on the 10th of January. Okay? You can easily see me responding there. Oh no. I could not believe seeing done like this. Siku nilishtuka sana. Okay? So, wacha nimalize V8.
Now,
I like finishing my sentences.
Okay.
So even though it happened only 11 days ago, the day it happened, there were people in the comment section already writing, inaweza kuwa Diana. I was shutting them down. In fact, I was muting those comments because I knew it was Diana, but I needed something to confirm it for me. I needed Diana herself to talk. And yesterday she did. And that's it. That's all I've been waiting for. And then she did confirm at the back of this recording, meaning she's becoming bolder and bolder because she's doing this, getting away with this, doing that, getting away with it. Imagine getting away with what she did to Roy. You guys remember what she did to Roy? And then she got away with it. You understand? She's assaulted my guy, gotten away with it. Not quite, not quite. And then now she's bragging about how she can capture anyone from any corner of Kenya. How she hired a policeman to track Swale. Mpaka polisi akampata Swale hivi, akamchukua video. Waelewa? Akabrag akasema ya kwamba Swale, I can get you from anywhere. Don't think Roch can save you or Mtaratara can save you. Naweza kukuchukua anytime. And that one's anasema at the back of her playing how they planned to have me captured and put in police custody and tortured for 4 days. What is taking me to America, apart from other things, because we've got other cases, one really big case that I have against Diana, hatajua ni gani, but apart from that, ni hii recording. Diana atajaribu ku destroy a lot of evidence, but thank God we are going to America, the land of technology. Hauta destroy zote. I know that's what some people are worried, you're going to destroy evidence. Diana, hauta destroy zote. America is advanced. Yeah.
Now, you've told me that kuna mtu mmoja alishikwa kwa ground. Is that guy in custody? Is the guy in custody?
He in
Now, did the guy mention whoever sent him?
No.
So the guy is yet to
No. V8, what I'm saying, all that, you want me to give you all that information here? Nyinyi ndio mnafanya kila kitu inakuwa content. Unataka nikupatie details hapa kwa TikTok? For what? Itakusaidia na nini, V8?
No, LJ, tunaulizana tu maswali ya dada na sijui ni kwa nini unakasirika. Tulia tu kwa sababu mimi nimeuliza tu.
Sikasiriki. Unaniuliza detail kama bwana.
If you are uncomfortable, no, LJ, let us have a conversation. If you are uncomfortable answering a question, you say pass, we go on the next question. Don't get temperamental.
Don't get what?
Sure. You are temperamental for no apparent reason. Mimi nimekuuliza swali, mbona una jam? Wewe unapenda kukasirikanga tu haraka. Tuende polepole, sijakuja hapa vita, nimekuja nikakuomba nikuulize swali.
Oh my God, no, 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 no. V8, V8, wacha kupiga domo kwa platform yangu please. Can you mute for a second? V8, that is not how people talk to me on my platform. I'm sorry. Not like that. Unanipigia domo for what? Who are you? Hala. Nimekuambia there are details of that case I cannot disclose. And then unaenda, are you addressing me on my own platform? Jamani, amejishukisha. Sikuwa nataka nimshukishe. Nilikuwa nataka tu ni mute. V8, you don't address me like that on my platform. You don't. Okay? Unajua that is the problem with some of you people looking for justice, you know? Yani you don't know how, you don't have self-control either. Uko hapo, you want something, but una ile utulivu. Unaona Yesu yule DJ anaweza nisaidia. Hata saizi nikiwa hapa, V8 ametaja jina nani? Ya Mtaratara. What have I done? Nimeenda kwa inbox ya Mtaratara, nikamuuliza, wacha niwaandikie, niwasomee. Is it true you wanted V8's daughter kidnapped? Hiyo ndio kitu nimeandikia Mtaratara saizi. So they want help, lakini hawana utulivu. V8 anadhani naweza enda na yeye hivi hivi. Anasema V8 mimi najiheshimu. Mimi bado ni yule Lady J mwenye ulikuwa una troll. I'm still the same person. I still see you as V8 and I see myself as Lady J. You understand? Kwa hivyo siwezi enda na wewe hivi. Unasema nasema no, najiheshimu. Sawa? Hizo ni vitu naachia Diana. Mimi siwezi argue na nini watu kama nyinyi. Ah, bwana. If you want help, you come, you look for the help. Kelele unaacha. This is me, Lili Lili. Mimi najiheshimu bwana. There are things I cannot do on this platform. Najua where I am on this platform. Aya, saizi tu ulikuwa unaongea juu ya mtoto wako. Nishaenda kwa Mtaratara, meaning I've been listening to you. And I want to help you get some form of justice. Nimeenda kwa Mtaratara kwa WhatsApp. Is it true you wanted V8's daughter kidnapped? Meaning I'm somebody who cares for the truth. And I care for justice. Mimi silambi mtu matako. You know. Aya, swali next. Don't ask details of the case tafadhali. Unaweza uliza basic questions. Next question. Now,
I'm here.
I think this guys, leo si nimeblock watu wengi, Mungu wangu. Kwa block imekuwa tabu sana. Siwache V8 aongee, nimeblock huyo. Aya, tuendelee. Imagine something as simple as siwache V8 aongee, imekuwa unblock. Zero chills today. Na mimi ni yule mtu ablockingi watu. Mimi hata si mutingi comments mbaya. But zero chills today. Aya, V8 chukua mic.
Okay, bado sijaona ni nini nimefanya makosa unagombana, but now let me go to the next question.
Just calm down. That's all I want you to do.
LJ, in 2020 you said
Just calm down. I'm a very, very calm person. Unanionanga nikicharaza, but mimi generally I'm very calm. Just calm down. Ongea tu pole pole. Yeah, hata Mtaratara ni mwingine ako hizo tabia za Kapunyi.
you said
Cobbs V8 actually has confirmed, sikujua hizi story, that picha ya mtoto wake was actually out there, was making circulations, and the name ametaja ni Mtaratara. Sawa. So whatever it is that I'm going to do, and V8, let me tell you something. What can help you more than mobilizing people to cry against this thing where watu wa majuu wanatumia mapolisi kunyanyasa watu wa Kenya? Kenye kinaweza kukusaidia kushinda hata kwenda hiyo kwa street Ni hiki tunafanya kwenda US. Itakusaidia more. You will actually be very shocked. But anyway, let's continue. Chukua mic.
Now, LJ, nataka kwanza ujue sijakuja hapa ati nataka kusaidiwa issue yangu na mtaratara na mtoto.
Okay.
I have my own ways.
Okay, no worries.
Nilikuwa hapa kwa ajili ya the recording that you are playing na nini kesi umeleta hapa, which you said ilifanyika 11 days ago. Now we are in 2026 where
Yes. No, 10 days ago, not 11. 10 days ago. 10th, 10th of January.
10 days ago. Now we are in Exactly.
Sorry, not 11.
We are in, yeah, we are then umeileta jana for the first time on TikTok yesterday or you've done it before?
Guys, wenye wamekuwa kwa platform yangu, wacha hao ndio wakujibu. Wacha comment section ndio wakujibu. Wenye walikuwa kwa platform yangu, is this the first time you are discussing this case?
No, ukijibu tutaenda haraka LJ.
No.
Ni swali tu nimeuliza.
VH, relax, relax, baby girl, relax. Relax. Guys, is this the first time we are discussing this case? Wacha wakujibu V8. Just wait. Sawa. You had it jana. Go on. Because you don't always watch me. Okay? Wengine tafadhali. Malkia mpo? Kina Malkia wako hapa? It's like Team Pink wote hawako hapa. Aha. Hawako hapa. Yeah, but we've been discussing this case. To discuss the day it happened. Yeah, the day it happened.
Now we are in okay.
Our day. Yeah.
Now let me get back to my question then because naona watu wengi wakisema walijua jana nini nini, but umesema umekuwa ukidiscuss.
Walijua jana because they don't watch me. That they don't watch me. That's why.
Okay, it's okay. Now I'm asking, my question is we are in 2026 where social media imekuwa kila kitu. Hata kitu kihappen next kwako kidogo iko kwa mtandao.
Yeah. Yeah.
And to me this is a very crucial case. Maybe we ought to have known these things. Hata zinafaa kukua ziko hata zimeonekana kwa news LJ kama wakati vitu kama hizi zilifanyika, and you being a powerful person on social media, hii story inafaa kukua iko.
I don't think I'm a powerful person on social media. Nobody's a powerful person on social media.
No, but LJ, the last time you had a case ya the other pastor, you ulikuwa hata una press.
I had press, I had TV stations interviewing me, but that was during the TikTok High Court. Remember, the High Court was a viral whatever phenomenon. You understand? The publicity came because of the High Court. The High Court went uber viral, you know that. So that's different.
Yes, yes, Lady J.
Yeah, yeah.
Yes, Lady J. The 8 siku hiyo huyu mtu aliatakiwa, tulikuwa live ya Lady J. Lady J alipopata hiyo simu akamute akaongea. Baadaye Lady J akasema, "Jesus, one of my people have called me from the one that my security guard has been attacked." Lady J akaongea kwa simu akaongea. Hata the next day DCI alienda kwa Lady J kwenda kuangalia wakati mtu alileta DCI alikuwa kwa Lady J. Ni kitu tumejua Lady J aliongea throughout, hata siku mtu analetwa hapo na pikipiki alikuwa live, huyo mtu akiletwa na pikipiki hapo akatolewa kwa pikipiki akawekwa hapa mpaka akapelekwa hospitali.
Yeah, alikuwa hapa. Yeah.
Tulikuwa live hapa kwa Lady J. Kama wewe viwei tu kusikia then hauko kwa Lady J. Alafu tena nataka kujibu Lady J mambo Vieti anasema ati umobilize watu. Hiyo ya kina pastor ilikuwa rahisi kumobilize, manake every platform was rallying kwa hiyo kitu, lakini saa hii most people wanasema ukomboka, how can you rally and kila mtu anasema ukomboka, it will not be easy as they think. Huku Pau anasema ukomboka, huku kwingine anasema ukomboka, wengine wanasema Diana, unadanganyia Diana. It will not work. Kwa hivyo saa hizi just work on yourself. Kama ni kitu na pursue Diana, go and pursue yourself. Mwingine mwenye ameatakiwa pia aende apursue kivyake, kila mtu apursue kivyake, apursue kivyake tu. Huo tu ndio naweza kusema.
Phyllis, how I wish ungekulisikiza swali langu. Niliuliza LJ na imagine she was comfortable answering that question. Nimeuliza LJ before afike kusema nataka kuenda US. Hiyo mambo ya mobilize watu. Before afikirie now, kwa sababu she tells me she decided, she told me she decided yesterday
Now she wants to get to the US na akafungua live and you are like watu wanafaa kutuma ticket. Now I asked her a question.
No, si watu wanafaa V8. No, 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 no.
LJ,
No, no, no. Go slow.
your people, kwani ni vijiti LJ?
Sio watu. No, no, no. Go slow. Go slow, go slow, go slow, go slow. Slow down, slow down. Sio watu wanafaa kutuma ticket. V8. That I'm just trying to fix the language unatumia. Nilikuja kwa watu wangu V8, watu wa Lady J. Wanielewa? Watu wangu nikawaambia nisaidieni kupata tikiti naenda Amerika. Watu wangu wakaanza kunitumia mihela V8. Watu wanafaa kutuma ticket. No. Fix your language. Endelea. Nimekurequest Mike, endelea.
LJ, hao sio vijiti, ni watu. I was zooming you. Sijamaanisha ati ni watu fulani, ni watu at the end of the day. Unajua sasa kitu kidogo unataka ifanye ikuwe kubwa. Those are your people, ni watu, sio vijiti. Ama ningesema mavitu, ni watu.
Yeah, bora useme ni watu wangu. Bora useme ni watu wangu, sina shida. Sijaenda kwa platform ya mtu, sijakuja kwako niambie watu wako waninunulie tikiti. Mimi nimenunuliwa tikiti ngapi na watu wangu hapa kwa platform? People know that I've been traveling using tickets that have been bought. Nilikuwa naenda US, nilinunuliwa ticket ya kwenda America na sikuomba. The other time I was coming to Kenya, mtu wangu alisema I'm paying for the ticket. It happens all the time, V8. Sikuja kwa TikTokers anipe tikiti. Nilikuja again, nasema very clearly, kwa platform yangu, kwa watu wangu. Watu waache wivu, kila mtu apambane na hali yake. Ala, kama watu hawana visa, wa focus. I have V8, chukua mic. And that's not to you, that's to the haters out there.
Hey, LJ, I don't have an issue with your people giving you the ticket. Sijui kwa nini waifanya ikuwe big deal. Now, let me ask her, do you have other evidence other than that recording?
The police will do their job. The police are like, oh no, police, look.
Do you?
Huh? And then with the good attorneys, American attorneys, ah, niko sawa. V8, don't worry about me. There's a reason I have to do this in America. And I'm so grateful. I'm so grateful. Yeah, hapo sasa. Sikuwa retired ni kitu poa. Jesus. Naweza hata ishi America 3 months nikitaka. Just pursuing my case pole pole. Enjoying the snow. Doing what? Naenda kotini. Again forensic. Sijui nini. Hebu niambie zile vitu nini OCPD. Niambieni vitu za US guys. Forensic 999 sijui angoa kia mara sijui what. Yani tu America, America guys. Watu wanaumwa. ADY 911 kiangoa yani akia sheriff, sheriff. Alafu America niliona hata New York, New York whatever, wale walikuwa wanaitwa nini? Wale wa polisi wa New York wa FBI, wale polisi wa New York wanaitwaje guys? NYPD. Ah, la la la. NYPD. Mimi hiyo language, mimi hiyo ndio language. ICE, ICE pia iko hapo ndani. Guys, I'm going to America. Sawa. And I'm going to pursue cases against Diana. And everything has happened at a time when my hands are free. My head teachers are brilliant. Meaning I can take off, leave the country. They know boss wetu wako America. Oh, my boss is currently in the US. Hey, nafanya tu vitu zangu pole pole. Anyway, guys, acha tufocus. Wengine wataumwa, wataanza kunicharaza tena. NCIS. Hii TikTok kila mtu anapambana tu na hali yake. Nisipokuja kwako ni kuombe do, we pia unaomba tu pesa zako za kwako kwa platform yako. Usiwe na wivu. Wengine wanasabungi mamilioni zangu wanaumwa, wanasema he, mimi hata sijapika milioni 2. Ha? We pia focus tu na zako baby girl. Tuache wivu na watu, kila mtu apambane na hali yake kwa platform yake. Nikija kwa watu wangu nasema ninunulieni ticket, ni watu wangu.
huko nyuma ya tent. Two people, they blue ticked me. Walini blue tick. Again, it is all about the community you have built around you. Nobody else will give you money. Nobody. It is your people. Every time when you're in need, they're the ones who will support you. Because wanakujua, they know exactly what you're doing. Unajua huyo Vieta ni jui. But utapata, naona 207 ako hapo. 207 utapata ananijua juu chini, in out, front back. Kwa sababu she's been watching me 4 years straight. Unajua saizi naona kama Lady J ako down. Lady J ako hivi, Lady J ako hivi. They know me. Sawa. That's how the TikTok works. Kila mtu na watu wake. Haya, V8 uko na swali lingine? Naenda US V8. Thank you. Uko na another question?
Acha niachane na maswali juu.
Ni
LJ,
mpaka V8 ameshindwa aseme nini? Paula, nice to see you, darling. Nice to see you, my daughter. Hey, yeah, V8. Aol, nimechoka na wewe, I swear to God. Huh? But anyway, guys, all in all, we are in the US. We are landing, guys. We are not swimming into the US. No, guys, we are landing. Guys, we are landing. Oh my God. It is so nice to be alone. Yeah, our fan is also landing on me, guys. Fan pia ina land kwa uso yangu, my people. I'm so tired. Wow. Guys, it's so nice to be alone. I swear to God. Guys, we are landing. Tunakuja ne. Eh? We are landing in New York City. Unaona saa zile plane ina land hivi. Inakaa kama ndege, yani a bird on the a bird. Inakuja hivi. Alafu inaenda shh. Alafu we are landing in New York City. Hey Jesus, thank you Jehovah. Thank you Jehovah. New York City. New York City. And then we tunaenda slowly to Philadelphia. Ah, Philadelphia. Kidogo kidogo by Sunday tuko area, tuko jiji. Hey! By Sunday we are on the ground. Munanisikia vizuri? Hello, is that lady at the back listening? By Sunday tuko jiji. And I can stay in America for as long as I want. Mimi mtoto mdogo mwenye niko naye ako na baba yake. And the schools are being, our schools are perfect these days. Perfect. Head teachers working overtime. Everything is on kidori. Na watu wangu, the same watu wangu juzi walishanunua everything. The only thing left ni textbooks. Ndio zimebaki bado. One of our watu wangu atatumanga. Alisema ananunua all the textbooks na mgoja. Yeah? Fabric tulishanunua za uniforms, kila kitu. Hey bwana, why can I not go pursue a very important case in the US? I am going to follow this thing very very slowly, pole pole. Na mimi sina matusi. By the way guys, mkiona nikitusi Kapunye again, muniite fala. Kapunye, I want to see you. Utakuja live leo, utangorota, utanguruma kama simba. Leo utakuja live because umeipile up tangu jana usiku. Today you will come live. Utajiona kama bosi. Bosi kama bosi. Hautaona anything. You will not get anything from me. You will not get anything from me. Nothing.
LJ, thanks for hosting me. Thank you for your time.
You're welcome, dear. Thank you for coming.
V8 cheza na Ottichilo. Cheza na Ottichilo.
Ottichilo ni nini vile?
Anajua Ottichilo ni nani.
Lady J, mambo.
Poa sana.
Ni mjinga, wewe ni mjinga finish.
Mimi nauliza mbona watu wanaumwa sana ukienda US jamani, hujawakopa, hujawafanyia chochote.
Wanaumwa kwa sababu super.
Wewe mwenyewe unataka kwenda.
Yala yala yala.
Ni kwa sababu tena Lady J anapewa mihela. Wanga anytime Lady J anablessiwa wanaumwa. Sasa wako hapo wametwist wakasema ati kuna kitu Lady J anataka halipie. Ndio sababu guys, let me show you something. I watu wanga hawanielewi. Let me show you something. Guys, whenever I need money, I do some really simple thing. I just go to my savings in the UK. I pull the amount of money that I need, najitumia. Nikiomba ticket, it's not because, even my people know, it's not because Lady J ana do ya ticket. But this is something Lady J wants us to support kama watu wake. It's an impromptu trip. It's not a planned trip. Tutam support. So this is what I normally do. Let me show you. Okay. So jana, I needed some money. So what did I do? Aki si wataumwa Mungu wangu. Okay. Aya. Okay. Aya. So what did I do? Okay, well, let me just whatever do this. Hey, guys, watu wataumwa Mungu wangu. Guy, I'm worried. Aya. So I went on to my UK savings account. Confirmed, you have received 64,940 from Jacqueline Adhiambo Mbewa via Remitcom. Okay, this was at 4 a.m. this morning. You understand? Yeah, 4 a.m. this morning. So I am retired. I have a bit of a savings. Yeah. So whenever I want to do something, I go into my savings. Siko hivyo maskini. So don't for a moment think I will come on TikTok, look for support kwa sababu mimi ni maskini. When I get support, it's because I need that support at that particular time. And my people know that I need it. So watanisaidia whether unaumwa, whether unaita mboka, sijui nataka kulipa nini, oh Lady nataka kulipa kitu, nataka kulipa nini? Mimi lori yangu 250K inalipwa tarehe 5 every month. Tarehe 5 every month. Wafanyikazi wangu 280,000, bili ya 280,000 inalipwa the last day of every month. So saa hizi tarehe 20 nataka pesa for what? Ni nini hiyo nataka kulipa sana? Mimi the only thing I eat is avocado, banana, njugu, rech, once in a while chicken. I don't eat much. I don't party, I don't drink, I don't go on silly trips. And I've got only two bills in Kenya. My big, big machine, lori yangu ya 7.5 million bado nalipa bank. I've got one last year to pay. Sawa, 250 every month. Na bili ya walimu. Hizi zingine za chakula, these are normally small bills. Saa zingine nakujanga namwagia watu wangu nasema, ninunuli, feed our children this week guys. Watoto wetu wanataka food, nunueni grains and we buy because that is a project we do as a community. Hiyo ndio our work as a community, as Team Lady J. The schools, Jamaa Community School, the schools, kwa sababu ni mashule. That is our community project. That's how tunaambia Mungu asante kwa kutupa maisha. Sasa we pia unakuwa na vitu zako kwa platform yako zenye unapambana nazo. Za Lady J zisikubabaishe. Sawa? And I'm quite shocked now that V8 is gone, kwa sababu V8 ni sycophant wa nani? Bado ni sycophant wa nani? Wa nani? Wa Nyaruks. Now that V8 is gone, I'm going to tell Nyako, Nyako, nikome. Nikome kabisa. Iwinjo Nyarukia. Nikome na unitue kabisa. Sija kukanyaga for a long time. Nilikuacha, nilikurumia nikakuacha. And then ati leo, guys, kuna recording anywhere jamani? Mimi niliambiwa tu, nilipigiwa simu nikapewa story. Venye huyu mama ati ako hapa amekwamilia jina yangu. Uko na wivu pesa watu wanapata TikTok, my dear. Sio sisi tulizima nyota yako. Nyota yako ulijizimia wewe mwenyewe.
Ulijizimia nyota wewe mwenyewe, wachana na watu TikTok. Hala, tabia zako ovu. Your behavior on TikTok is what took away your nyota. Maneno ya kukanyaga kanyaga magifta, kupanua panua miguu, kupigwa video makuma, sijui nini. Hizo vitu ndio zimezima nyota. You are just lucky that you still have some minions around you supporting you. After that kinembe, bonge la kinembe, you are lucky that you stood. You are so lucky you stood. It is your own behavior that was your karma. So mimi uniache kabisa, don't mention me in your bullshit. Kwenda kwa waganga. In fact, hiyo ndio imemfilisisha kabisa. Hii story, imagine mtu anapata, imagine how hard it is to make money on TikTok. Yani as in tap tap. Tap tap si rahisi. Guys, mkiona tumekaa tu na pesa yetu kidogo, hatufanyi tap tap. Don't think we are fools. Don't for a moment think we are fools. Tap tap is very difficult. And then you do tap tap. You make around 1 million Kenya shillings because that's the money she made. Apart from tap tap, she got some of it from TikTok King. Waelewa? And then you take that 1 million kwa sababu laana za ukoo zinakufuata kila kona, zinakuandama. You take that money, you go give some dirty old man in Mombasa. Imagine unapelekea 600,000 na mtu ati anakuoshea nyota, ya kwamba watu wameiba nyota yako. Hiyo ndio ilikufilisisha kabisa. I'm telling you for free, that is what destroyed you completely. And the only reason you are able to behave like that is because of the same laana za ukoo. It does not make sense. Mimi Lady J, 600,000 will actually finish line moja ya 3 rooms. Guys, mimi niko na plot mingi hapa Kisumu. Yaani zingine natakanga tu niweke ma single room, single room nikodeshe. I swear to God. 600K nimeweka single rooms hata sita. Nimekodesha, nimemalizana na hiyo plot. Mnanielewa? Na wewe 600K unaichukua, unaenda kumwaga kwa babu mwingine mzee huko nini? Ilikuwa inaitwa wapi guys? Wapi in Mombasa? Vipingo, Kilifi. Hiyo ni laana za ukoo. Please usiguze jina yangu because that energy around my name I don't want. Law number 10. Avoid the unlucky. Can someone go to the 48 laws of power and anisome law number 10 and niandikie hapo chini? I do not associate with wanawake wenye hawana akili. And I don't want such women mentioning my name on this platform. Kama we ni mwanamke hauna akili, akili yako iko kwa kuma, you don't mention my name on this app. And one of such women is Nyako Short Stories. Nyako, kik itaj nyinga, but don't reference anything I'm doing on my platform, guok. Stick to your lane, umbwa hii. I've not addressed you for a while. So you waking up today morning, now unani target as who? Guys, I'm waiting for someone to Google law number 10, 48 laws of power, law number 10. I believe it's law number 10 because that book I've read it like 5 times. Must be law number 10. Can someone write the details of that law here? Nyako, that is why I do not want you to touch my name. You are too unfortunate. Too unlucky. I don't want people who are too unlucky. Everything you touch, it turns into mavi. Ukiguza lions 200, ina turn into mavi. Na nguo zenye zinakaa venye zinataka. Nguo zenye zinakaa magunia zimekatwa katwa into small pieces. Ati hapo ndio 200 lions zimeenda. And you want me to associate with such stupidity? Are you out of your mind?
You out of your mind? That is a stupidity you want me to associate myself with. Ujinga kama hiyo. Lion 200 ni pesa ngapi? Hebu acha nipige hesabu ndio nikwambie. I'm still waiting for law number 10. Somebody Google. Avoid unhappy and unlucky. 48 laws of power. That is why I cannot avoid. Thank you, Claudia. Infection. Avoid the unhappy and the unlucky. Period. Ndio sababu I can never associate with Nyako short stories. Hata na dawa siwezi. Wewe nita, you will be on the other side forever. Sometimes nitakuhurumia nirudi nyuma kidogo, but you will always be on the other side of me. You are too unhappy and you're too unlucky. Hebu nipige hesabu 200 lions ni pesa ngapi, alafu nikwambie how unhappy and unlucky you are. Ii, shindwe katika jina la Yesu. Jesus. Aya, one lion una cash out around 18,000. Yes or no? One lion, how much do they cash out from one lion? 18K roughly? I think so. Mtu aniambie, mtu aniconfirmie, is it 18,000? The cash out 18,000. I think so, if I remember well. 18,000. That's one lion. Multiply by 200 equals 3 or 19K. Sorry, 19,000. Yeah, it's around 19K. I know that. 18, 19K times 19,000 times 200. 3.8 fucking millions. And all that money mwanamke ameweka kwa vitambara, manguo za matakataka. 3.8 million. Unhappy and unlucky. Avoid the unhappy and unlucky. 3.8 million. 3.8 million. Thank you, the radical. Thank you, darling. Imagine that. And then you are still mentioning my name. Unataja jina yangu as who? Nyako, I'm walking, I'm talking to you. Unani discuss kwa platform yangu as yako as who? Uliniamkia leo for what? Visibility restricted. Nimepata warning. I don't give a shit about visibility. I will say what I need to say even with 10 people. TikTok. Imagine ameenda Zara na hata huko Zara hakununua nguo za maana. Amenunua nguo zingine, hii side iko, hii side hakuna. Unashangaa hii ni skati ama ni longi ama hii ametoa Gikomba ama hii ametoa wapi? Umeona hizo nguo za 3.8 million? Guys, mmeziona na macho zenu hivi? Wewe ni kama tailor alikuwa anashona hii skirt, material ikaisha, akaamua wacha nibandike huku, itafunika mguu moja angalau, abaki na mguu moja, anaweza funga na leso. It is very sad if you look at those clothes that 3.8 million. Alafu imagine unahamahama, mara umehama kwa flat ndogo na nguo za 3.8 million, ndio hiyo mbio umehamia shelter na nguo za 3.8 million. Kidogo kidogo uko homeless, hapa shelter umefukuzwa already, una pa kwenda, unatangatanga nini Dusseldorf, sijui wapi, sijui Munich, sijui wapi, nini Hamburg, na nguo za 3.8 million unatangatanga nayo Germany. Wewe, some people are unlucky, some people are cursed. Coolies. Mimi hizo laana zisinipate Mungu wangu. No. Hata hii renovation nimefanya kwa nyumba yangu, haijafika hata 2.5 million. Right now I'm at 2.4.
Imagine 3.8 na una, you know the extent of the renovation nimefanyia hii nyumba. From roof to wiring to the ground to tiling. Alafu mtu anachukua 3.8 million anaeka kwa nguo. And then that person is coming to question why napewa tikiti ya ndege. Nilishapewa pesa, ishatumwa kwa M-Pesa, M-Pesa bado iko hapo, pesa bado inaingia. Enda ulie takataka hii. Wivu ndio uko nayo, na uko na wivu na watu, and you can never never do anything substantial with the money you get from your own people. Hakuna Kenya utawahi fanya. Hata saizi upewe Lions 20 leo, mtu akuje tu akupatie Lions 20, hazitakusaidia bado. Utakuwa umeenda online unanunua nguo tena kama mjinga, kwa sababu hauna akili beyond nguo. Nyako asiniongelele tena umbwa hiyo. Don't talk about me again. Guogni. Don't. Mimi akili yangu huwezi compare na yako. Akili yangu huiwezi. And how I make my money, you don't know. You don't know. So usiniongelele tena. Focus na watu wako na hiyo maisha yako duni. And may your moderator not come on my platform akiwa anacheka cheka. I will block her. Huyo Joy Girl, huyo mama akili makamasi ametoka Gulf kukuja kupika rice kwa street men. Hiyo ni akili makamasi. Ameacha kazi yake kukuja kukupikia na pesa ya mchango ya kutafuta TikTok. Hauna hata doo ya kupikia watu, lazima uokote ndio upike, na hiyo ndio mtu anaachia job yake Gulf. Yaani bosi yako hana hata doo ya kukulipa, hana hata hela ya kukulipa. Joy girl, don't come on my platform again. I will block you. Don't do it. You were here yesterday. Don't do it again. Aya guys, nimemaliza. So tukutane US. And if you notice very well, saizi sipigi vita na wewe. Naenda tu kitaratibu taratibu what I need to do. And I will only tell TikTokers what I want them to hear. Anything I want them to hear, I will never tell them. Kuku kienyeji, zile kuku za nini? Unasema zile kuku za GMO za $2. Ha? Kenyan food, mkate ya buffalo ya Kenya yenye imebebwa kwa suitcase kwenda.
Lady J, mimi nashuka.
Feel sawa dear.
Mimi nashuka, lakini wembe ni ule ule.
Wewe ni ule ule.
Kama si Diana alifanya, sisi hatutaki kujua kama ni Diana alituma watu ama kutuma, lakini the fact that alikaa na mtu mwenye waliaisengenya kuhusu kumaliza kuua mtu, that is already a crime.
Forensics zitafanya kazi yake.
When you conspire, it's already a crime. She conspired against killing someone, stripping someone, torturing someone.
Thank you. Yes. Thank you.
That's a crime in USA and in Kenya.
Yeah.
Go ahead, baby girl.
Thank you.
I back you.
Thank you. Thank you, darling. Thank you. Aya, mmeona watu wangu wanani support kwa vipingo na wana hey, guy. Because the worst thing I can do is literally let this go. That one I will literally be putting someone else's life in danger. Yeah? Because eventually mtu atauawa hii TikTok. Someone will be killed. Alafu mtakuwa mnasema Lady J, kwa nini hauku act mapema? You knew this woman was capable of this. Kwa nini huku act? Kwa hivyo kila mtu apambane na hali yake. There is no amount of analysis. Utaniita mwizi, sijui nini. Oh, nakuja TikTok kutafuta do, sijui nini. My dear, I have my own life. I do my own things. But my platform, first of all, is there to help me. That is why everyone has their own platforms.
Waelewa? So kenye mtu anafanya kwa platform yake isikubabaishe. That is their own shit, not yours. Wewe pia enda uibe kwa platform yako polepole. Wizi wangu inakuhusu na nini? Pau, wewe mwenyewe mwenye unasema, oh, hiyo Lady J anataka tu kuiba, kuna pesa anatafuta. Kwa nini hata wewe usitafute hiyo pesa kwa platform yako? Ufanye nao kenye unataka. Yaani mko mpaka na wivu na kenye watu wanafanya kwa platforms zao. Na hakuna mtu amekuja kwako akakuambia nisaidie. We, watu si wajinga. We know exactly what you guys are doing. Don Keeps, love you back. I love you back. Thank you. I know exactly what you lot are doing. It is all based on jealousy. It's all jealousy. You know? You're thinking, how can she organize herself to this level where akipata emergency anaweza saidika? It's all jealousy. Mko tu na wivu. Kila mtu afocus na ya kwake. Ya kwangu isiwahusu, isiwaume. Sawa, wacha niite gari nitoke hapa. Let me call my vehicle. I need to leave. Naenda Ndhiwa guys, naenda Ndhiwa. Na pick Coral from shule and then straight to Ndhiwa. Okay. I'm in Kenya, let's be friends. Okay, yes, why not? Where are you in Kenya? I only do TikTok friendships though, nothing more. Sawa. Guys, wacha nilete gari yangu nitoke. Imagine I was to leave a few hours ago, but hey, that's at content. Acha nimwachie voice note. Hi James, nilete gari tafadhali, nilete gari kwa nyumba. Nataka kutoka saizi. Yeah? Nilete gari. Please, please. Asante. Aya. Aya guys, I love you. Queen Super, I love you, darling. Thank you for chilling with me.
Love you too. And I'm wishing you the best, eh?
Thank you, darling. We will be packing together when I leave. We will pack together, don't worry. That's now how we normally do it. Malkia sivyo, wanga tuna pack pamoja. Sawa?
Okay.
Yeah, nawapenda my people. D, I love you, darling. I love you. I love you guys so much. Thank you for loving me, for choosing me over and over again, for supporting me. Nawapenda sana. So thank you guys. Tunaonana baadaye. I'll come back live while I'm in Ndhiwa. I think I'm gonna leave in the next 30 minutes. I'll be out and on the road. Okay? So see you guys very, very soon. Aya, bye-bye. Bye-bye, everybody. Aya, bye-bye. Bye-bye, everybody. Aya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.